بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. باب الجنائز, mnango unakodhero tarafu ya ahkamu ya janaza, maana maiti, lamna yaye hoshowa, lamna yaye hosalilowa, hizo ahkami katika chuo cha matnu Umdatul Ahkami min karami khairil anami. Isa chimo katika hadithi ya 200 ishtakena mpaka 210 wachinakhtara ni hadithi haba haba zi haba haba, lakini situkilo maana makulu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jawami'ul kalim pela Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miujiza na hadithi ya 201 na kwa an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, pokela Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala bainama rajulun waqifun bi'arafata, baina ya muntu uko simemo jisi katika ibanya ya Arafa, idh waqa'a an rahilatihi, potere ilu ya ngamilai hadire uko katika ibanya ya Arafa yenzela muda hija ondoshere potere katika shipando chake cha panziro, fawaqasathu, hadire ondoshere mvunzire shingo kalile kalile, maana mvunzire shingo ama potere halavete vundishire shingo hadi au qala faawqasathu, ama hadire faawqasathu wa mvunzire shingo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaeleza oyo muntu filo hali iyo lamna yaye takhtayarisho saikenda kudirkamana moje. Hadire qala ighsiluhu bima'in wa sidrin, mosheni bima'in kamai wa sidrin namkunazi, maana ayo ndio ni kama sabuni, leo ni sabuni. Chimaliza wakafinuhu, chimaliza mtileni kafani fi thawbaihi, kanguozi hizi mbili za ihramu yantini na ilu izo izo mfanyirizeni hizo kafani. Wala tuhannituhu, wala simpakeni maatari ya danganyiza danganyiza upakuwa oyo maiti miskhi lamna kalamuna wazidanganyiza simpakeni. Wala tukhamiru ra'sahu, wala sifinikeni chitani chitache, mutu wanafinikuwa chitache uyu mlateni wazi mlateni. Fa innahu haqiqa ye uyu filo apa katika hali ya ibada hii kulu ya hija, yubathu takhfufulowa yauma alqiyamati, siku ya qiyama, mulabbiyan, hali na kubigo talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yena mtukuzo mujitu subhanahu wa ta'ala hadi takuya siku ya kiyama yena kubigo talbia. Ndio huonyesha Mtume wa sala saya ndio katika hadithi zingine muntu hufa lamna yaye na kuinsho hali gani ndio takudirkilo chiloni sio chimaliza hufuloa lamna yaye filo isadire huyu simfin pakeni maatari wala si finikeni uso mlateni jisi mzikeni takuya siku ya kiyama yomo katika talbia. Ni neema kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam dire mujitu mtanawe chimpenda humtumira katika ndira ya khairi akhiri ya umriwe humtara ruhu nasi mujitu ashikatabira shiwe chinakufa katika ibada humridhisho mujitu subhanahu wa ta'ala. Ama si chinasoma Qur'ani, ama si chimo karka saumu, ama si chimo karka sala, ama chimo karka hija. Hiyo ndiyo dua muntu kulomba moja ndirkamanisha nawe naamini mukarka ibada ndesela karka ibada paka dakha ya akhiri ya umriwa nondoshere karka ibada mujitu ashkatabira nashpa husnul khatima. Wa fi riwayatin hadithi 202 kwa hada katika riwaya nyingine pokela, wala tukhamiru, wala simfinikeni wajhahu usowe, wala ra'sahu, wala chitache simfinikeni. Ndiyo mtu mdaifiru huwa nakufinikoa, lakini huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi mfinikeni. Qala al-musannifu, Sheikh musannifilo chiwa dire alwaqsu ya hadiro fawaqasathu, maana alwaqsu maana kasru alunuqi, kuvunda shingo, kuvunda mtu kuvundishile shingo. Hadithi 200, hadithi 203.
Wa an Ummi Atiyata al-Ansariyati, hadithi juu ipisiro Ummi Atiyata al-Ansariyati ni mke wa Madina, hadiri qalat nuhina chirebela an ittibai ljanaizi, siwake chirebela kuondoka kurasha janaza wabli ndiwo wake chuaoni muke filo watamtayarisha fanya tayari kila chintu chimaliza henra huwa wabli wanakenda kumzika, wanakenda nao msikitini msalila kumzika. Walam yu'zam alaina, tashkutindiliwa fanywa azmi jisio, maana lam yuakkad fi nahyi, ntakfanywa taakidi zaidi kwayo haikhadiriki bakaendeka. Mathali kama mtu ni maiti msikitini, kama msikiti wa Mtume Isa huwa iko ama msikiti wa Maka, maiti uletoa na wake huwa wako msikitini na sala husalila janaza. Isa tena cha mtu mathali tayarishiza wablindiwa huendro huwa wanakendo kumzika oyo maiti. Hadire wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, pokela Sidna Abi Huraira radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire qala asri'u, fanyani upesi, bil janazati, janaza kuondoka kenda kumzika maiti oyo, fanyani upesi, fa innaha, haqiqa iyo, intaku salihatan, chiwayo janaza iyo ichiwa nda mtu mema, hadire fa khairun, ni khairi, tuqaddimunaha ilayhi, yani nakipeleko mbeleke mahala yaye nakpelekowa ni mahala ya khairi, darbatilla mema na Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni mahala ya khairi yani nakuondoko na kumpeleko. Hadire wa intaku siwa dhalika, ichiwa siwo janaza ya mtu mema ni muntu mmovu fanyizo ziwovu mansizo mujitu ya hayi, hadire fasharrun, oyo janaza iyo na mtu oyo ni shari, tadaunahu an riqabikum, na kiondoro shingoni kinu na kitomoro na kipeleko katika shari za darbatilila na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala sifanye kuwasi ni watu chidarbatilila maovu, chidarbatilila inawe ni janaza ya mtu mema. Wahadu qaddimuni qaddimuni, fakatishani mpelekani mpelekani, ichiwa ni muntu mmovu, ya laitaha aina tadhhabuna biha, na kumpeleka pini na kumpeleka pi, simpelekeni muntu hula oji muntu mmovu. Mema honyoa mahala njema za darbatilila, na mmovu honyoa hizo mahala mbovu za darbatilila hula hutia. Hadire hadithi 205 wa an Sumrata bin Jundubi, pokela Sumra bin Jundub radiyallahu anhu qala sallaitu waraa an-nabi sallallahu alayhi wasallam, tase na kinendra tarafu ya mnango wa janaza lamna usalowa lamna hoshowa na kila chitu izo ahkami hizo soko azo fanywa kachita tu zote sipokela masahaba shipokele Mtume sallallahu alayhi wasallam lamna ya Mtume shfaramiro lamna yao meno Mtume sallallahu alayhi wasallam shfanyo. Hadire sallaitu waraa an-nabi sallallahu alayhi wasallam, salile chinume cha Mtume sallallahu alayhi wasallam ala imra'atin, chimsalile muke matat fi nifasiha, file ye mukarka uzere ama file kasababu yaye kwaye ya kuzara jisiyo. Faqama fi wasatiha, simeme Mtume sallallahu alaihi wasallam kati na kati, muke huwekowa jisi imamu husimama kati na kati mudaye na khsalisho chuo ni mubli husimama chitani kake, chuo ni muke husimama kati na kati, husimama sahaba kama huyu Sumrata bin Jundubin na kichereza lamna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chondoko chosalilo wake hadire chisimama kati na kati. Na hii inakuonyesha mtu hata kama vile hali kama hiyo ya yaiwa mukarka uzere takondoka takoshoa takhtahiroa kila chintu takhtiloa misikitini takondoka ta khsaliloa kulombelewa mujitu takpelekoa kabrini kake Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa aina mrahimu. Hadithi ya 206 Mtume sallallahu alaihi wasallam nakishtahadharisha katika wake hasa wake watakuwa filila kuondoka kwao na kufanya zintu za jahilia ziwovu na kishtahadharisho. Wa an Abi Musa, pokela Abi Musa Abdillahi bni Qais ni sahabiyun jalil naye radiyallahu anhu anna Rasulallahi, kwa Mtume mujitu sallallahu alaihi wasallam hadire bariun, kwa Mtume ni bari, maana kumbari na jabu hizo ni bari bila saliqati, da wake awajihuvuna ngonkele Mudawa filila ka sababu ya msiba, hadi arrafiati sautaha oje ondro kelle mifilila ratile nani we jisi jisi funango mikele kila chintu tumebarii naye si wabadile mabarsho yitu Mtume saa sallam wala sunna ya Mtume. Walhaliqati, na waje wake hondoko humuruzita zao ka sababu ya msiba. Ziko makabila mape watambulowa kwa wafilila wake wa kabila hiyo watu au wote wafilila humurazita zao siwo katika dini wala siwo mabarsho wala siwo hadi ya Mtume, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi uko barii ikawa jemijike ubigo mikele wakati wa filila msiba uko barii na wake humuruzita zao mudawo petro msiba. Washaqati, na waje wake hatungu zao kwa sababu yao petro msiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam uko barii nao siwo hadi ya Mtume. Maana hii hadithi na kichibarsha butu chuae filila hula haidibi matozi kumlawa ni kila kile suzilave. Hada alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wahado jisio simba mujitu na kakishta kuruda na wote atakufa takutafa katiro, lakini zalila yokufa ni ulazo ublaza madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam na matozi yachimiminika tujisi mabila hata ya Rasulullah wabile mato hulla qalbi huzunika, lakini hachihadi illa itamridhisha mujitu inna wa inna lifiraqika ya Ibrahim, maana Ibrahimu budai firo si yo khufariqawe kwa wena kufa file la mahzunun china huzni huzunata madamu salakini sulowe kuvunanga mikele kwa jawabu taina maana haisulowe kumurazita wake haisulowe na kukatura katura miguo hizo zote sio katika mabarsho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-musannifu as-saliqa, maana as-saliqa hadiri allati tarfa'u sawtaha 'inda al-musibati, ni ujemuke sabtie ilu wakati wa msiba umpato. Hadithi ya 207 wa an Aisha, tapokela Sayyidina Aisha radhiyallahu anha qala lamma ishtaka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, muda Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko na kulazoa ubuhari ya kufa, maanaye mzima mudaiwa na maradhi ayo sababu ya kufake mudaiwa na maradhi ayo. Hadi dhakara ba'du nisaihi wadhukurile baadhi ya wakewe, naye mudai firo alikuwa na wake kendra na hiyo pela Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabli Waislamu wengine ni wanne tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakewe hadiri wadhukurile kanisatan ra'aynaha bi ardi al-habashati, kanisa yao weno katika muyi wa Habasha, walikuwa paje malao enzero hijra, ni maansari watu wengine isa tena wake wa Mtume wanakudhukura habari ya kanisa iko maana ye nti ya Habasha, yuqalu laha Mariyatu, vilo Maria. Wa kanat Ummu Salamata, waliko Ummi Salama wa Ummi Habibata, na Ummi Habiba awa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atata ardha alhabashati, wa zile maana yobuyu Habasha, fadhakarata min husniha, wadhukurile jisa kanisa hiyo sura ifanyiza, wataswira fiha watasawira fiha, hiyo michoro isayo yafanyiza nini degesheza hizo kanisa. Farafaa rasahu, hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam odosheze chitachi hiyo alikuwa taabani hali ya kufa, bas tena na huwa nakhkodhera jabu hizo kanisa hiyo jisi degesheza degeshoni ni kila chintu. Waqala Mtume sallallahu alaihi wasallam hada ulaika au wantu au idha mata fihim arrajulu salihu, wantu au manasara idha mata pindi chifa fihim arrajulu salihu, mtu mema chifa kawo, banau ala qabrihi, huwakila kabrini kake masjidan, hufanyiriza mahala kufanywa ibada hiyo kabrie hufanya ni kama misikiti hufanyo. Thumma sawaru fihi tilka suwara, shibariza huchorachora mipicha ayo. Hadiri ulaika shiraru lkhalqi, au ni shari ya khalqi inda Allahi kamujitu hondoko hufanyo jisio, maana upeleka watu mpaka kuabudina makabri ni jabu kama hizo ya waliyadhu billah. Hadire hadithi hii inakichibayinila Kuwa kabri ya Islamu alhamdulillah safara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabri ni mutu kwa ina kuije so kwa ina kuwa kilo wa ina kufanyowa ina kuijowa kila kitu kabri inafanyowa kwa alama ni kuije sendre wantu majahili kawaondoka kwa wanafanya zintu hazimridhishi mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa an Aisha radhiyallahu anha, pokela satana Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalat hadiri satana Aisha qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi maradhihi alladhi lam yaqum minhu, karka maradhi ayeje, fi maradhihi karka maradhi ayeje, alladhi ayeje lam yaqum minhu yaye takondokera maana fililo maradhi ayo la'ana Allahu mujitu na laana walaanile maana alyahuda wanasara mayahudi na manasara mujitu na laanile. Nini sababu? Hadiri ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wafanyize washfanya kabri za mitume wao mahala kuabudira. Maana mayahudi na manasara washfanya kabri za mitume wao mahala kufanywa ibada rebere Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat Sayyidina Aisha dire walaula dhalika, law sio hiyo tu kwa rebere Mtume laanile wantu kwa watu awaje mayahudi awaje na manasara maana mujitu walaanile kaka kufanya hizo hadire ubriza qabruhu hadire nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam sula kudhihirishowa sio kuifanyiza kabri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghaira annahu khushiya illa kuwayo itiyila ad yutakhadha masjidan, kuwayo kufanywa mahala ya kuabudiwa mujitu subhanahu wa ta'ala mbele ya kabri hiyo, kwa wanafanya ije paka kuabudila hiyo kabri itiyila jisiyo ndio kabri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fanyiza tu dirito iko lakini hafidhila. Hadithi ya 209 209 وعن عبد الله بن مسعود وصحابي الجليل سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه راضي زمجيت زنويلوك عن النبي صلى الله عليه وسلم كومتوم صلى الله عليه وسلم بكيلا أنه قال هدير متوم صلى الله عليه وسلم ليس منا سوى كتكيتو كركم برشو يتو من ضرب الخدود أو جوان تهندكو بقو dofori zao kamsiba bigoru zao mapia madofori kama wake ufanyojisio washaqa aljuyuba hatro jisizi jub ni hapa mala shingo jisizi hatro wadaa bidawa aljahiliyati na hukodho mikodhi ya jahiliya pisoro mbele ratile radiwe esa bitakuwa halia wala awatakujani jintu kama hizo ya mutusulo kwa dani. Alhamdulillah ala kulli hal, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mutu wakilo baitul hamdi huwakiloa katika janna huwakiloa ukhadir kubadila chitu yatachilla chilatira ruhu yo chitu ibadiliki, lakini choondoka chitara sabri chitara chimshukura mujitu kamsiba huyu mujitu subhanahu wa ta'ala tukupa ajri nkulu. Hadithi ya 210 wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam kichibayinila butu salilo maiti mutu rashu janaza ye hupata ajri gani? Hadithi an Abi Huraira tapokela Sidina Abi Huraira radiyallahu anhu radhi za mujitu zinawiluke qala hadire qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire bad shahida aljanazata butu takuhudhuro budda wakati wa janaza inaksaliloa hatta yusalla alayhi takuwako mpaka inasaliloa alaiha janaza hiyo tasaliloa falahu qiratun nayo thawabu qadri ya qirat تفسير معنى قيراط نينيو هدي وبالشهدها نبورتك يشهدوا جنازة تكواكو عليه تكحضره حتى تدفن بكا يتشزكوا ميت أوه مكرك جنازة فله قيراطان نازو قيراط بيري. Qila wabal qiratani, abila didi qirati mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala mithlu aljabalaini alazimaini, mfano wa majabali mawili makulu makulu. Jabali ya kanda mutu hudirkilo sala salila maiti upata ijabali ya thawabu, na mutu hendo hurasho janaza huziko upata ijabali ya thawabu. Hii yote ni kuleta mahaba oyo mutu kwa janaza kupelekoa kama harusi na kurobelwa bujitu na wantu wingi jisa kupata ajri nakusamehoa na bujitu subhanahu wa ta'ala na dhambize chimlobe bujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.